Kubali washabiki wana macho, wala hawajakosea. Yaani wana macho kabisa kwa sababu wamemuona Saidi na sisi tunamjua ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wana macho. Alianza kwa kuwahofia mastaa wa Yanga, akatetemeka, akapoteza mipira miwili mitatu, akaingiza ubishi wake, akarudi mchezoni. Na naamini mpira umeisha, mashabiki wamefurahi
Na Chama pale ilikuwa ni bato ya kweli kweli.
kabisa kabisa. Na maana yake mashabiki walikuwa karibu hapa na hapa, kwa hiyo walikuwa wanaona vita yake.
Kama ulikuwa ufahamu kwa nini Stand United amekula 8 wiki moja na siku moja ya nyongeza, ni sababu gani? E bwana, nilikuwa nataka kupanda ligi kuu, wakaacha silaha nje. Unaionaje hiyo? Yanga amepata mtelemko, si ndio eh? Au unasemaje?
Ndio hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tuliwaweka, yani tusitoe macho sana kwenye FA, alafu tukaenda kupoteza mmoja kati ya michezo muhimu sana championship. Kwa hiyo kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji tukasema wapumzike kwa ajili ya ile mechi.
Karibu sana, na hii ni Like Media na tupo hapa kwa ajili ya kupiga stori za kimichezo.
Lakini
Kama ambavyo unafahamu, Yanga walikuwa nakipiga na Stand United katika dimba la kwa maana ya KMCFC pale Mwenge, na Yanga ameibuka na ushindi wa magoli 8-1. Lakini kipindi cha kwanza Yanga kapata magoli 4. Lakini kikubwa hapa niko na Faisal Hau ambaye ni kocha msaidizi wa kikosi cha Stand United, chama la wana kutoka pale Shinyanga, na niko naye hapa kuweza kuzungumza naye. Kikubwa zaidi ni kufahamu kuhusiana na mambo kadha wa kadha kuhusiana na mchezo wao, lakini pia kuhusiana na swala la Saidi. Saidi amekuwa gumzo sasa mjini, pengine anaweza akatupa historia kidogo kuhusiana na Saidi, ni mchezaji wa aina gani, kwa nini leo kang'ara na vitu kama hivyo. Bwana kiongozi, mambo vipi?
safi safi kabisa.
Nimefurahi sana kuweza kupiga story na wewe leo hii. Imekuwa kama ni bahati mkiwa na mchezo dhidi ya Yanga, lakini mmekula goli 8-1. Ni wiki na siku moja hiyo. Mmepokeaje?
Kiukweli hatujapokea vizuri kwa sababu tulikuwa tuna malengo. Malengo yetu makubwa yako kwenye championship, lakini pia tulikuwa hatutaki kupata kipigo cha fedhea. Kwa hiyo the way tulivyokuja na tulivyotarajia ikawa sio.
Mlitarajia nini nyinyi?
Tulitarajia, tulikuja kwa kuwaheshimu na tukapanga plan yetu ya kuwazuia wasiweze kupata magoli na ikiwezekana tukiweza kuwashtukiza twende vizuri, lakini game plan yetu tulioipanga ikawa bahati mbaya watoto wakawa wanafanya mistake za hapa na pale ambazo kwa wachezaji wazoefu kama wa timu ya Yanga wakaweza kuzitumia wakatutoa mchezoni. Na walivyotoa mchezoni tukaenda half time wakituongoza goli 8, tukafikiria goli 4.
Goli 4.
Tukafikiria tukaona plana hii tuigeuze. Nafikiri kipindi cha pili uliona timu yetu imefunguka ikaweza ikasogea, lakini bahati mbaya kuna kutokuwa na ukomavu kwa defender wetu wakaruhusu goli zingine 4.
4 4, kipindi cha kwanza 4, kipindi cha pili 4.
Ndio.
Bwana, kama unafuatilia sasa hivi Like Media, fahamu huyu ni kocha msaidizi wa Stand United na tunapiga naye story, Faisal Au. Niko sahihi?
Kweli kabisa.
Ya, huyu ni moja kati ya makocha ambao waisha kupitia pale Uganda, kusoma pale na amekipiga hata timu za vijana za Uganda na vitu vingine kama hivyo. Lakini FA umeionaje kwa ujumla? Mmeingia katika hatua ambayo ni kubwa sana Stand United, na huku katika championship pia mnataka pia kuingia ligi kuu.
FA kwanza tunawapongeza TFF na wadhamini wake wote katika kombe la FA kwa sababu inasaidia. Kuna baadhi ya timu hazichezi Super League lakini zinakutana na timu kubwa kupitia kwenye kombe la FA. Hicho ni kitu kizuri sana. Watu wanapata exposure kupitia kombe la FA. Unaona kama sisi Stand tuko championship lakini tumepambana kutoka 64 mpaka tumefika kwenye 8, japo malengo yetu makubwa, focus yetu kubwa iko kwenye ushindano wa championship kurudi ligi kuu. Lakini tumepata kitu kupitia FA. Tumeweza kukutana na Yanga labda kabla hatujafika ligi kuu, na tumeona wachezaji wetu wamefeel ukomavu wa wachezaji wa Yanga, experience, wamepata exposure na fly kwa kitu kama hicho.
Na wakati unafurahi, kuna kitu ambacho wanaona watu kama kuna ushindani mkubwa sana kwenye championship, lakini mko tayari kama kocha msaidizi kwamba kwa kiwango kilichoonekana mnaingia ligi kuu sasa, mmekula goli 8, maana yake ndo standard yenu ya kuingia ligi kuu.
Hapana, haiwezi kuwa kweli kwa sababu mechi ya leo tulikuwa tuna tahadhari. Tulikuwa tunacheza mechi huko tunaangalia tuna mechi tarehe 19 na Green Warriors. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu tuliwaweka, yani tusitoe macho sana kwenye FA, alafu tukaenda kupoteza mmoja kati ya michezo muhimu sana championship. Kwa hiyo kuna wachezaji, baadhi ya wachezaji tukasema wapumzike kwa ajili ya ile mechi. Lakini naamini Kwa wapenzi wenyewe, wapenzi lazima waumie, lakini sisi kama benchi la ufundi tulikuwa tunaangalia, tuna focus mechi yetu ya ligi kuliko hii FA.
Kwa maana hiyo kuna silaha zilimkuwa mmezificha.
Ndiyo kabisa.
Kwa hiyo huyo Saidi hamkutaka kumficha Saidi, kwa nini?
Upande wake ambaye anacheza upande wake ni majeruhi. Kwa hiyo yeye kwa kuwa huwa tunamtumia championship upande wake akawa kabaki peke yake, ikabidi acheze. Yeah.
Yote katika yote, wakati bado hatujazungumza ya Saidi, pia nataka tumfahamu Saidi vizuri. Lakini mfumo huu wa FA kwa upande wa timu hizi ndogo mnauonaje? Kwa sababu nyie lazima mzifuate timu kubwa, mfano kuja Dar es Salaam kucheza na Yanga. Mnaonaje kama picha ingekuja Yanga wanafuata labda Shinyanga, wewe unafikiri ingekuwaje?
Kweli kweli kuna kitu hapo viongozi wetu wa shirikisho na waomba wakifikirie siku moja, kwa sababu naamini hii mechi leo ingekuwa Shinyanga vibe sijui lingekuwaje, kwa sababu wananchi wa mikoa kama hiyo wana hamu ya kuziona timu zao kubwa. Kwa hiyo wakifikiria kitu kama hicho, yani kinaweza kikaamsha kitu fulani hamasa. Sipati picha mechi kama hii ya leo ingekuwa nyumbani Shinyanga.
Shinyanga wanaamka kweli kweli.
Sana sana sana, kwa sababu wana hamu ya kuziona timu hizi.
Lakini unaona dimba la KMC lilikuwa liko, unaweza ukasema uchi uchi au ilikuwa waziwazi. Kule ingejaa kila sehemu kwa sababu hajaona ligi muda mrefu.
Hapa si unajua wamezizoea timu, wanaziona kila weekend, lakini kule inaweza imepita labda miaka saizi kama mingapi hawajaona Yanga, hawajaona Simba. Kwa hiyo kitu kama hicho angekuwa nakifikiria, wanawapa fursa na wananchi wanafurahia mpira. Kuna mechi kama hizo ingekuwa sometime inakuwepo tosi tu, kama inawezekana inakuja kule wanacheza wenyewe wangefurahi na wananchi wangefurahi.
Au shida pia inaweza kuwa viwanja viko ovyo ovyo kidogo, wanaogopa masters yakavunjika kule, mambo kama magumu.
Hapana, uwanja kama wa Kambarage kwa sasa hivi uko vizuri kabisa, unachezeka. Yani nawapongeza sana kwa shindano hili, lakini kuna kitu kama hicho wangekiangalia ingekuwa nafasi tosha kabisa kwa wananchi kuziona timu zao. Wasiogope tu, zinaweza zikatoka kule, labda kama zenyewe zinaogopa kuwa wanaweza wakatoka kule wasirudi, hamna. Ni mpira tu. Wana mastaa, wana wachezaji wazoefu, lakini viongozi wetu walifikiria hilo, watoe fursa kama mechi ya leo. Yani natoa picha kama mechi ya leo ingekuwa Shinyanga sijui, kwa sababu wana miaka karibu sana sana.
Watu wangefurahi sana. Na TFF walikuwa na sera ya kuzipa nafasi vilabu, kwa maana sehemu ambazo ligi kuu haichezwi, basi huko ndo wapeleke mashindano kama haya. Sijui hiyo sera itakuwa imeishaje hiyo.
Kweli naona itakuwa labda wamepitiwa tu kidogo, lakini ile sera yao ilikuwa nzuri na ni nzuri sana sana. Yani naamini kuna mikoa kama Shinyanga wana miaka mingapi hawajaona, sijui kuna Sumbawanga. Kwa hiyo fursa kama hii tulivyokuwa tumeingia robo finali, wangewapelekea au Iringa, vibes party picha lingekuwaje?
Kama Iringa, Songea.
Ila nawapongeza sana kwa shindano lao zuri sana.
Yes, hapa wakati tunazungumza na kocha msaidizi Hau ambaye ndio ambaye alikuwa anasimama kama kocha msaidizi wa Stand United. Huyu anaitwa Saidi 8 na 8, lakini hebu tuambie historia yake kwa ufupi na sisi wenyewe tutajaribu kumtafuta, lakini wewe kama kocha unavyomfahamu.
Anaitwa Said Hashim Ukiwa, ni fullback namba 2. Stand United imemchukua kutoka TRA Kilimanjaro.
Okay.
Toka raundi ya kwanza alimchukua, lakini akatokea matatizo, hakuweza kucheza raundi ya kwanza kwa sababu alitokea matatizo ya umisho wake, kwa hiyo akakaa. Tumeanza kumtumia dirisha dogo. Ni fullback mzuri sana, na ndio maana kama uongozi wa timu na benchi la ufundi tuliamua tukae naye bila kucheza, lakini tukae naye kwa sababu tulimuona anaweza, na kweli dirisha dogo tumeanza kumtumia, hajawahi kukosekana hata mechi moja mpaka hapa, mpaka leo umeona mechi ya FA inabidi tumchezeshe hivyo hivyo, kwa sababu ni mchezaji mzuri, anajituma, anajitambua, na kwa umri wake mdogo naamini kuna timu nyingi sana ambazo zimeshamfeel Saidi. Tulicheza mechi ya kirafiki na Pamba, Mwalimu Fred Felix Minziro anamjua, hata akisikia akiona kitu kama hicho kimetokea leo hawezi kushangaa.
Bila shaka hata Felix Minziro anamtaka.
Yaani hawezi kushangaa, aliona performance yake na alitoka akakubali, mtoto anajua mpira.
Haijai kutokea timu yoyote ambayo inacheza na Yanga mashabiki wakakusanya mpunga wao wakampa, kwa sababu kajaza karibia rumbesa zima, tumbo limejaa, amekusanya pesa tu. Wewe umeshuhudia eh?
Mimi nimekubali washabiki wana macho, wao hawajakosea. Yaani wana macho kabisa, kwa sababu wamemuona Saidi na sisi tunamjua ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo wana macho.
Alianza kwa kuwahofia mastaa wa Yanga, akatetemeka, akapoteza mipira miwili mitatu, akaingiza ubishi wake, akarudi mchezoni, na naamini mpira umeisha, mashabiki wamefurahi
Nasikia Chama pale ilikuwa ni bato ya kweli kweli.
kabisa kabisa. Na maana yake mashabiki walikuwa karibu hapa na hapa, kwa hiyo walikuwa wanaona vita yake. Ni mchezaji anayejituma, anajituma, yani kikubwa anajituma zaidi.
Hamuoni kama msimu ujao mnaweza mkamkosa sasa hii kama ni promotion imefanyika?
Itakuwa jambo zuri kwa sababu haya ni maisha. Kaja stendi, katusaidia. Inshallah Mungu akitusaidia anaweza kuwa katusaidia, tumepanda, kapata riziki sehemu. Sisi kama walimu, benchi la ufundi na viongozi, naamini watafurahi. Haya ni maisha.
Yote katika yote, kwa upande wa timu kama timu kubwa hizi Yanga na Simba, wachezaji huwa wakiambiwa kama zinawataka huwa wanachanganyikiwa. Unafikiri Saidi itamsaidia kwa kiasi gani ili hii hali iliyotokea kwake kwa mashabiki wa Yanga kumkubali na kile ambacho kimetokea?
Zaidi kijana kama yule ni kumjenga, kwa sababu vitu kama hivyo mkirudi inabidi mumjenge, hapa ni hivi hivi, wewe tuliza akili, yale uliyoyasikia yaache hapo hapo, endelea kucheza mpira, uendelee kuwaaminisha, na ikifika hatua kweli wakasema hawa wanataka kumtaka huku, inabidi mnazidi kumjenga kisaikolojia.
Nyewe mna mkataba mnaye kwa muda gani?
Kwa mwaka mmoja tu
Kwa ukisha tu hapa yuko huru.
anaweza kuwa huru nafikiri.
Baraka zenu kwenda Jangwani, mnamruhusu aende Jangwani?
Yaani popote popote, naamini uongozi wetu na wadhamini wetu ni watu waelewa, hawawezi kuziba riziki ya kijana kama yule, sikatusaidia. Na amekuja kama hapa, inaweza ikawa ndio nyota yake, ndio milango yake imefunguka, itakuwa jambo zuri.
Kwa mzigo ambao umeupata kwa kukadiria kama shilingi ngapi hivi?
Niliona mfuko umejaa, lakini sijajua kwa sababu sikumuuliza. Sijamuuliza.
Wachezaji wenzia hawakutaka ule mzigo.
Hapana. Kwa fair play labda anaweza kuwapa, lakini amepata kwa sababu ni mali yake.
Ni mali yake.
Na ndio maana unaona tulimruhusu walivyokuwa wanamfuata vyombo vya habari nini. Hebu tumwache fursa yake kwa sababu tumepoteza
Ndio.
vile, lakini tunashukuru kuwa kuna watu baadhi wameonekana, jambo zuri.
Sawa, kwa kumalizia, Mbeya City na Stand United ndio mnabishana kutafuta nafasi ya kuingia ligi kuu. Vita vikoje?
Vita ni ngumu, championship unaijua. Yaani hapa ni relay mpaka mechi ya mwisho tarehe 10 ndio tutajua nani ni nani kaenda moja kwa moja na nani anacheza playoff.
Mbeya City wana pointi 56, nyie 55.
Ndio.
Mnaona kuna urahisi wa Mbeya City kupoteza au kushinda? Yaani urahisi kwenu uko wapi na ugumu uko wapi? Na urahisi wa Mbeya City uko wapi na urahisi ugumu uko wapi?
Bado ligi ni ngumu kwa sababu wote tuna mechi mbili nyumbani na mbili ugenini. Sisi tuna Polisi Tanzania na Cosmopolitan away, na home tuna Geita Gold na Green Warriors. Na wenyewe Mbeya City wana Polisi Tanzania na Geita Gold. Alafu nyumba
Geita Gold kama rasmi sasa hawana upinzani mkubwa kupanda daraja, si ndio?
bado kuna playoff, kuna nafasi mbili kwa sababu pale
Bado kuna nafasi. Hizo za moja kwa moja manake wamejichaji tena.
kuna moja kwa moja, kuna playoff. Lakini bado inawezekana kwa sababu sisi hatuna uhakika wa kushinda mechi zetu zote. Ina maana kama tutapoteza na wenyewe wakashinda bado hapo, kwa sababu ukizingatia wenyewe wana mpinzani mmoja Mbeya City
Mbeya City kwa sababu ana pointi 56 na Geita Gold ana pointi ngapi?
na ana 51.
Ana 51. Michezo
Ni sawa.
ni mpaka sasa inategemea mpaka kwa maana ya Stand United wapoteze na Mbeya City wapoteze ndio wanapata nafasi.
Sasa mimi natoa mfano labda Mbeya City wako ugenini wakipoteza, akaenda akamfunga na yeye. Na yeye akashinda yake miwili. Tayari hapo kafikisha 57.
Gepo sio kubwa.
Hapo inabaki miwili wanashindania.
Unafikiri rahisi kutoboa pale Mbeya?
Ni sawa sawa na sisi tena. Labda tupoteze miwili afu yeye ashinde. Anatufikia.
Ndio maana nasema kuna urahisi kweli kwa vita iliyo sasa hivi Mbeya City apoteze mchezo akicheza nyumbani.
Ana miwili ugenini kabla ya nyumbani.
Ugenini, lakini sio timu zile ambazo zinaweza kaleta ushindani mkubwa sana. Mbeya ndio.
Kama juzi ka draw na Biashara wa mwisho, ni mpira bado. Ndio maana hata sisi mechi yetu ya Green tunaiheshimu. Na ndio maana hatukutaka kufunga mafuta leo kwa sababu ni mechi ngumu sana ile.
Kikubwa ni kupanda.
Yaani mechi nne ni ngumu sana, na ndio maana leo washabiki watatulaumu lakini tunaangalia mbele tuna nini kwa sababu tunacheza kesho kutwa tu.
Kwa kumbe Yanga amepata mteremko kwa sababu hamkufunga ile full lenyewe yani.
Feeling zetu zote zilikuwa tuko huku tuko kule. Yaani tunajua Yani mtaka yote kwa pupa ukosa yote.
Kukosa yote mkachagua upande.
Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tukawa tunanyata. Kuna watu huko wanaoangalia wenyewe wanatulaumu, labda wanalaumu, wanaona vipi vipi. Kweli tulitaka kulinda heshima, lakini heshima tunailindaje? Kwa kikosi chetu lazima tuangalie kule, sababu tuna mechi 4 ambazo tumeanza msimu mzima kwa malengo hayo muhimu kabisa. Sasa hii kuna hii mechi moja ambayo itulazimishe tutafute sifa alafu huku tupoteze, na gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo tukawa tuko 50-50. Sasa 50-50 wenzetu ikawa sherehe.
E bwana, kama ulikuwa ufahamu kwa nini Stand United amekula 8 wiki moja na siku moja ya nyongeza, ni sababu gani? E bwana, nilikuwa nataka kupanda ligi kuu, wakaacha silaha nje. Unaionaje hiyo? Yanga amepata mtelemko, si ndio eh? Au unasemaje?
Ndio hivyo, ilikuwa 50-50.
E bwana, kwa hiyo manake mkiweka mziki mzima Yanga
Tungepunguza labda wangetufunga, lakini zinaweza zisingekuwa 8.
Mbeya City walicheza na Simba walifungwa 3-1. Ina maana wao si nao waliweka mzigo au hawakuweka?
Hata wenyewe uliona wote waliupukutisha wakaweka nje. Na mechi kama ulivyoiona ilikuwa wazi, Simba walipoteza nafasi tu. Lakini kama wangetumia nafasi labda ingekuwa majanga kama haya. Sababu nafikiri
Kwa manake hata Mbeya City kama angeweka mziki wenyewe manake hali ingekuwa tete pia kwa Simba.
upinzani ulikuwa kwa sababu timu zote mbili hizi tuna hofu. Nafikiri umewaona Simba walicheza na Big Man. Big Man walikomaa, hawana wanapoenda. Wenyewe ligi yao wamemaliza, walitoa macho, wanataka heshima. Songea walicheza na Yanga zilikuwa 2. Wale walikuwa wamemaliza. Yaani huku
Ndio maana nilikuwa nashangaa kama Songea amecheza na Yanga walifungwa goli 2. Inakuwaje timu ambayo inataka kwenda ligi kuu inapigwa goli 8?
lazima malengo. Tulikuwa tunaangalia pia malengo. Tulikuwa tuna malengo, lakini tulikuwa tunaangalia zaidi.
Waambie wana Shinyanga sasa kuhusiana na ili swala la kupigwa goli 8 lakini pia kuelekea katika kuvuka kwenda ligi kuu.
Wana Shinyanga nawaomba wawe watulivu. Yaani ya matokeo ya kufungwa na Yanga 8, yani isiwe ikawa ndo tutiane moto kuelekea katika kampeni yetu ya kupanda. Tuwe pamoja na mdhamini wetu wa jambo, tumsapoti kwa sababu ameplay role kubwa sana. Kwa hiyo wenyewe wakiwa watulivu, naamini na hapa tulipofika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah timu yao inaweza ikarudi.
E bwana, nilikuwa nazungumza na kocha msaidizi wa Stand United Faisal Hau ambaye alisimama na mbele ya wananchi Yanga akiwa kocha msaidizi, wamekula 8-1, lakini ameeleza kwa upana kabisa kuhusiana na jinsi ambavyo wao wamejipanga zaidi kuhakikisha kwamba wanavuka kuelekea hatua kwa maana ya kupanda ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Lugano Iza, nilikuwa naye kocha ambaye tutamtegemea pengine, ila mimi naombea kwetu Mbeya.
Sawa.
Mimi kwetu ni Mbeya.
Na mimi nimesikia jina tu hilo, najua home hizo.
Kwa mimi maombi yangu jamani, mimi maombi yangu ni Mbeya City pande. Naongea ukweli bila kuficha mbele ya Hau. Lakini Stand United na waombea nao wakapande kupitia playoff.
Hata Mbeya pia waombee kupitia playoff kwa sababu nafasi madam wamepanda.
Mimi maadamu wamepanda.
Sawa sawa.
Lakini nafasi ya kupanda najua ipo nyingi na maombi sisi tunaweza.
Kweli kabisa. Kwa sababu bado inawezekana tukakosa hapa playoff sisi au wao, Mungu akajalia wakapanda, kwa sababu bado wote tuna dhamira.
Bwana, mimi naitwa Lugano Iza, kama ambavyo nimesema, subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao unakuwa unafuatilia kila wakati Like Media. Comment na kulike pia ni jambo la kuweka ufamilia na undugu wa karibu sana. Chao.